Na mimi nataka niwahakikishie, na naongea tena leo, ya kwamba muguka marufuku ndani ya Kilifi. Tukisema muguka unaathiri generation ya watoto wa Kilifi na Pwani, sio kwamba tunakisemea tu, ina madhara mazito. Na nataka niwaambie wale wa kule Embu wanapokaa wakipiga kifua ati oh, lazima muguka itauzwa Pwani. Nataka niwaambie, kama unapanda ja kitu na kinakufaa wewe mwenyewe kula, sisi hatuna kesi. Ni kweli ama si kweli? Lakini kama lazima utuuzie, ni lazima utuuzie, kwa sababu you want to make money. Na sisi hapa Kilifi County we want a sober and health generation.
We cannot promote the economy of one area at the detriment of another area. That can never build a nation. Yaani kwa sababu ni uchumi wenu, kwa sababu ati hiyo ndiyo kitu mnajua. Sasa mnataka kutuuzia sumu. Mimi nimesema na nataka niseme, na nikitoka hapa niko na mkutano hapo Kilifi, ninasema hii Kilifi haitauzwa tena muguka. Hii Kilifi. They can obtain as many court orders as they want, but they cannot force us to eat muguka. They will not do that, and it will not happen as long as I'm a leader here. That will never happen. Sasa wale ambao they want to intimidate us, hadi wanasema, "Oh, huyu Owen tutamtoa as leader of majority." I want to tell you, my friend, mimi ni ngangari, hawezi nitisha. Mimi naitwa Owen Baya, hawezi nitisha.
Mwanamke ukila muguka, hii sumu inaingia kwenye kizazi na hutawahi zaa. Muguka hii ina affect uzazi, mwanamume na mwanamke. Ukosefu wa nguvu za kiume unaletwa na sumu ndani ya muguka. Ni madhara, si madhara ya muguka? Ndio unasema no to muguka.
Mimi si mwanasiasa, mimi ni mwanasaikolojia, tena wa kutajika Kilifi County. Mimi nitaambia vijana wenzangu ambao wako hapa, kama unatumia muguka, achana nao, sababu zile kazi mnanipatia kule Mariakani na hao wenzangu ambao wako Kilifi County kama masaikolojia ama department ya mental health ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo mimi sizungumzi kama mwanasiasa, nazungumza kama professional person kwamba tafadhalini wale ambao mnakula muguka, acheni.
Naumwa kwa sababu hawa watoto wa kike hawatakuwa na waume. Nataka rais asikie kwamba hii Kenya ni yetu sote, na asinyonyeshe mtoto mmoja. Kama tatu hazitoa hazitaki, hizi zingine na wataka pesa, si upeleke kwangu, sitaki, na nitakuwa mstari wa mbele.
Ikiwa vijana wadogo wanatumia muguka, vijana miaka 10 wanatumia muguka, shule hawataki kwenda, hawataki kusoma, sisi tuangalie kwa macho mawili? Hapana, tumesema tumekataa na tutakataa. Kisha tunasema muguka must go. Muguka
must go. Must go. Muguka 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 must go.
No muguka in Kilifi. No muguka in Kilifi. No muguka in Kilifi. No muguka in Kilifi. No muguka in Kilifi.
No muguka in Pwani. No muguka in Pwani. No muguka in Pwani.
No muguka in Pwani.
Mwisho wa siku, muguka usiuzwe Kilifi.
Mahali. Asanteni sana kwa hayo machache.
Tupate tusikie ile sauti ya mama, alafu tamuomba ruhusa mheshimiwa.
Kilifi Gardens, wale wanauza makaratasi. So in this problem of drug menace,
Mana kudzala matsavu, mnaona manafuna makamafuna? Nauza munaona nariwa makauriwa. Swali ni
Hey, nakumbuka vizuri sana. Tuliapply hiyo nafasi ya uchifu na tulienda kwa interview.
Na mjisikie kwamba mko nyumbani. Bila kupoteza wakati, ningependa kuchukua nafasi hii nikaweze kumuita mwakilishi
ya kupanda na siku ya kuvuna, kuna siku ya kucheka na siku ya kulia. Yaani, inamaanisha kila kitu kinatendeka kwa wakati wake.
Mimi ndugu zanguni sina mengi, nataka kusema poleni sana, ila.